Wa Azimio la Umoja Raila Odinga hii leo ameshikilia kuwa maandamano dhidi ya serikali yatarejea hapo kesho licha ya kamanda wa polisi Adamson Bungei kudai kuwa maandamano hayo si halali, huku Rais William Ruto akiahidi kupambana na waandamanaji hao vilivyo. Ian Keitani anatuletea taarifa hiyo.
Taifa likiadhimisha siku ya Labour Day, kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga amedai kuwa mrengo wa Kenya Kwanza upo radhi kufanya mazungumzo na kusisitiza kuwa maandamano dhidi ya serikali yatarejea hapo kesho kuanzia majira ya asubuhi jogoo atakapowika.
On our planned protest rallies, we confirm that they are on tomorrow, beginning 6 a.m. on the 2nd of May 2023. Demonstrators tomorrow have been informed, and I repeat here, that tomorrow's demonstrations are going to be peaceful. Nobody is allowed to carry any weapon, and nobody should try to interfere with anybody's private business.
Odinga vilevile amepuuzilia mbali madai ya polisi kuwa maandamano hayo siyo halali, akidai matamshi ya kamanda wa polisi Adamson Bungei kama ukiukaji wa sheria.
As we stated yesterday, the Constitution of Kenya, which in Article 37 provides that every person has the right, peacefully and unarmed, to assemble, to demonstrate, to picket, and to present petitions to public authorities. That has not been suspended.
Akizungumza na wanahabari jijini Nairobi, Odinga vilevile amelimbikizia lawama idara ya polisi sawia na naibu rais Rigathi Gachagua kwa uharibifu wa mali ulioshuhudiwa kwenye maandamano ya hapo awali.
The only violence and destruction of property that have taken place during our activities are when the police invade our marches and when Gachagua's hired goons to invade the Kenyatta family farm and stole sheep and cut down trees. Mr. Gachagua and Mr. Kamau Ichung'wah.
Aidha, uchunguzi kuhusiana na mauaji ya Shakahola yakiendelea, Raila amedai kuwa katiba haimruhusu Rais William Ruto kubuni kamati ya uchunguzi na kumtaja kama mshukiwa mkuu.
Ruto knows, or Ruto does not seem to know, that the concept of a judicial commission of inquiry appointed by a president is unconstitutional in Kenya since the year 2010. Under the 2010 Constitution and its entrenchment of separation of powers, the exercise of judicial power is only as provided under Article 1 and Chapter 10. Ruto is the leader of the cult movement disguised as Christianity in Kenya. Ruto is as guilty as those he is seeking to investigate.
Haya yanajiri huku baadhi ya viongozi wa Jubilee na wafanyabiashara jijini Nairobi wakidai kuwa watajitokeza kulinda mali yao hapo kesho maandamano hayo yatakapofanyika.
Kesho vile rais amesema na naibu wake, kesho lazima tutahakikisha ya kwamba amani imedumishwa na watu watafanya biashara zao. So mimi kama Mark nasema leo, kuanzia leo tutaanza kurecruit vijana ambao watakuwa wanapatia watu wetu security, wakiwapeleka mabiashara zao asubuhi na jioni kuwarudisha manyumbani, kwa sababu kesho hatutaki ile mambo ambayo imekuwa ati watu hawezi fanya biashara kwa sababu ya hooliganism ambayo inaletwa na wale watu wa Azimio.
Ian Keitani.